Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kupitia CCM ambaye pia ni mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amewaomba wakazi wa mkoa wa Mara wakichague chama hicho katika uchaguzi mkuu ujao ili kiweze kukamilisha mkakati kabambe wa kufungua lango la utalii kwenye ukanda huo utakaofanikisha kukuza uchumi wa wakazi wa mikoa ya kanda ya Ziwa. Kutoka Musoma, Mara, Halfani Lihundi anaripoti.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameyasema hayo wakati akizungumza na maelfu ya wakazi wa mkoa wa Mara kwenye mkutano wa kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani uliofanyika kwenye uwanja wa shule ya msingi Mkendo mjini Musoma.
Utalii kwa Tanzania umetuzalishia fedha zaidi ya bilioni 4, na utalii ndio umeongoza katika pato kubwa la taifa kutokana na utalii, na ndiyo maana tunataka mkoa wa Mara nao uwe moja ya target ya kufanya utalii, kwa sababu tutakuwa tumetengeneza miundombinu ya kutosha. Barabara zitakuwepo, meli zitakuwepo na ndege zitakuwepo. Musoma oye! Mara oye! Ndugu zangu, ni mengi ambayo yamo kwenye mipango, kwamba tumeshatangaza tenda za kumpata mkandarasi na fedha zipo zaidi ya bilioni 49 kwa ajili ya kuanza kujenga uwanja wa lami, sio uwanja wa changarawe, wa lami, ili ndege tunazozinunua ziwe zinakuja.
Katibu wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole anaeleza mikakati mingine ya chama hicho, na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mara naye anatoa wito kwa wapiga kura wa mkoa huo.
Weka watu wote wanasimamia mabarabara nchi nzima, miundo mbinu, barabara zinajengwa mkoa wa Mara hapa, madaraja yanajengwa madogo na makubwa mkoa wa Mara hapa, meli zinajengwa katika ziwa Victoria.
Na hawa wana Mara, hii sio Mara 2015 wala hii sio Mara 2007, hii ni Mara mpya la 2020. Na hawa wana Mara unaowaona, kura yako haipotei hata moja. Nataka mwaka huu 2020 mimi Mara ndio ya kwanza kwa kukupa kura nyingi kuliko mikoa nyingine.
Katika mkutano huo pia mjane wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mama Maria Nyerere, naye akatoa neno kwa Watanzania.
Sina lolote la kusema, tumekuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia viongozi waliojitoa wakiongozwa na rais wetu kipenzi cha Watanzania. Na waombeni na nyinyi tuungane pamoja, tumpe kiongozi wetu aweze kumalizia hayo ambayo wameyapanga yako mbele yao.
Kutoka Musoma mkoani Mara, Halfani Lihundi, ITV.